Tukizidi kuangazia kile ambacho kinaendelea katika mzozo wa Urusi na Ukraine baada ya vikosi vya Ukraine kuvuka mpaka na kuvamia eneo la Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kupelekwa kwa silaha pamoja na vifaa vya ziada katika mkoa wa Kursk ambao vikosi vyake vinapambana kikamilifu na wanajeshi wa Ukraine ambao walianzisha uvamizi katika eneo hilo mapema wiki hii. Wizara hiyo ilitoa picha pamoja na video zinazoonyesha vifaa hivyo vikitembea kwa safu katika eneo lote, ikisema kwamba viimarishwaji ni pamoja na mifumo ya roketi ya BM-21 Grad, vipande vya mizinga ya kukokotwa, mizinga, magari makubwa yanayofuatiliwa pamoja na magari ya Euro na KAMAZ. Vifaa hivyo vimepangwa kutumika dhidi ya vikosi vya Ukraine vinavyofanya kazi katika wilaya ya Zudihanski ya mkoa wa Kursk, ambayo inaonekana kuwa ndiyo shabaha kuu ya vikosi vya Kiev. Ukraine ilianzisha shambulio hatari la kuvuka mpaka ndani ya ardhi ya Urusi Jumanne asubuhi na kutumia hadi wanajeshi 1,000 wakisaidiwa na makumi ya vifaru vilivyotolewa na nchi za Magharibi na wabeba silaha za kivita, kulingana na Moscow. Uongozi wa Ukraine umesema lengo kuu la operesheni hiyo ilikuwa ni kuzua hofu katika mioyo ya wakazi wa Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameelezea uvamizi huo kama uchochezi mkubwa na ameishitumu Kiev kwa bila kubagua kuwalenga raia, majengo ya makazi pamoja na ambulance. Takriban raia watano wameripotiwa kuuawa katika shambulizi hilo hadi sasa na wengine 21 wamejeruhiwa ikiwa ni pamoja na watoto 6 kulingana na maafisa wa eneo hilo. Wakati huo huo, vikosi vya Urusi vimeendelea kuwasababishia hasara kubwa wanajeshi wa wavamizi wa Ukraine. Kiev imepoteza hadi wanajeshi 945 pamoja na magari 102 ya kivita katika shambulio hilo, ikiwa ni pamoja na vifaru 12 na shehena 17 za kivita kulingana na chapisho la Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Ijumaa. Siku ya Jumatano, mkuu wa wafanyakazi mkuu wa Moscow Valery Gerasimov aliripoti kwamba uvamizi wa Ukraine ulikuwa umesitishwa na jeshi la Urusi na kwamba operesheni ya kuwafukuza wavamizi hao inaendelea. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha zaidi kila ambacho kinaendelea katika mzozo huu unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine.